Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni mapishi kutoka Morocco yanaitwa TANJIA. Ungana nami hadi mwisho wa video hii. Unahitajika kuwa na olive oil 60 ml, kitunguu maji kimoja ambacho nimekatakata vipande vya kiasi, maji 120 ml, zafarani kijiko kimoja kikubwa cha chakula, samli vijiko viwili vikubwa vya chakula, nyanya nusu. Nyama ya ng'ombe nimetumia kilo 1 na nimetumia steak, unaweza kutumia ambayo pia ina mafupa. Limao nimetumia moja. Mtungi kwa ajili ya kupikia TANJIA, hiyo ni mitungi maalum. Parchment paper. Chumvi nitatumia kijiko kimoja na nusu kidogo cha chai. Kitunguu saumu nitatumia kijiko kimoja na nusu kikubwa cha chakula. Unga wa uzile nitatumia kijiko kimoja na nusu kikubwa cha chakula. Hayo ndo mahitaji kwa ajili ya kupikia TANJIA. Na wakati unaandaa mahitaji yako, hakikisha umewasha oven kwa moto 120 mpaka 150 kulingana na oven lako. Katika kibakuli ambacho kina zafarani utaweka maji kisha utaweka pembeni. Baada ya hapo utachukua mtungi wako kwa ajili ya kupikia TANJIA, kisha utaweka nyama ndani yake kama hivyo ambavyo naonyesha katika video hiyo. Nyama ni mbichi, sija imarineti kwa kitu chochote. Baada ya hapo utafuatia kwa kuweka olive oil kama hivyo ambavyo naonyesha hatua kwa hatua. Kisha utaweka vitunguu maji kama hivyo. Baada ya hapo utachukua nyanya utaikatakata vipande vya kiasi, kisha utaweka ndani yake. Vile vile utaweka samli kama hivyo ambavyo inaonekana hapo. Na baada ya hapo utafuatia kuweka maji pamoja na zafarani ambayo ulichanganya pamoja. Kisha utaweka kitunguu saumu, unaweza pia ukaweka kile ambacho ni kibichi, mimi nimetumia cha unga. Utafuatia kwa kuweka chumvi pamoja na unga wa uzile ama cumin powder. Baada ya hapo utafuatia kwa kuweka maji ya ndimu. Usiweke ndimu kama ilivyo ama ukaikatakata ukaweka, nyama yako itakuwa chungu sana, haitolika hata kidogo, yani hautoweza kuila TANJIA yako. Baada ya kuweka maji ya ndimu kama hivyo, nimechukua kijiko kisha nitachanganya kama hivyo ambavyo inaonekana, viungo hivyo vipate kuenea, yani kusambaa vyote kwa pamoja. Kisha nimechukua parchment paper kama hivyo, nitaikunja mara mbili, kisha nitaweka hapo juu ya mtungi, hiyo sehemu ya ambayo iko wazi. Baada ya kufanya hivyo, nimechukua uzi, lakini unaweza ukachukua kamba ya katani utafungia, yani unakuwa unakaza vizuri. Umeona kama hivyo ambavyo inaonyesha hapo katika video. Vile vile kama ni mgeni katika channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Unakaza vizuri kabisa. Utakapoona kamba yako imekazika vile ambavyo inatakikana, kiasi cha kwamba utakapoenda kuweka kwenye oven hiyo kamba isikatike wakati ikiwa imepata moto sana, na pia parchment paper yako haitakiwi kutoka katika huo mtungi wa kupikia TANJIA. Ukishamaliza hapo, hiyo kamba ambayo imezidi unaweza ukaikata ama unaweza ukaiacha hivyo hivyo. Kisha mimi hapo nakuwa navuta hiyo parchment paper kwa chini ili kamba ipate kutaitika vizuri, yani kuwa iko Iko ngumu, yani isifunguke. Kwa hiyo utachukua hiyo parchment paper ambayo imezidi, utaikunja kama hivyo pamoja na kamba ukipenda, lakini kama haupendi basi kama nilivyosema awali unaweza ukaikata kamba hiyo sehemu ambayo imezidi. Kisha utatingisha mtungi wako vizuri, na ndio lengo la kufunga na kamba, yani kuikaza vizuri hiyo parchment paper na kamba. Ukishamaliza hapo utaenda kuweka kwenye oven, na nilipika kwa muda wa dakika 30 mpaka hadi 35 na ilikuwa tayari imeiva. Kufikia hapo unakuwa unakata hiyo kamba, na pia hakikisha unakuwa mbali kidogo na huo mvuke ambao unakuwa unatoka katika huo mtungi wa kupikia tanjia. Kwa hiyo utaitoa hiyo parchment paper yako taratibu kama hivyo. Ni mtungi ni wa moto na parchment paper pia ni ya moto. Kwa hiyo kuwa makini usije ukapelekea kuungua. Baada ya hapo utachukua sahani yako ya kiasi, kisha utamimina humo taratibu kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Na nyama ilikuwa laini sana, mashallah mashallah mashallah, ililainika yani vizuri kabisa, yani iliiva na pia viungo viliingia mpaka ndani. Kwa hiyo baada ya hapo hii tanjia unaweza ukatolea kwa mikate ya boflo, ama unaweza ukalia na kitu chochote kile ambacho utakuwa mwenyewe unapenda. Kama hivyo nyama iko tayari. Tazama jinsi ambavyo imeiva mpaka ndani bila hata kuweka viungo vingi. Na hiki chakula cha tanjia ni maarufu sana, yani ni chakula chao cha asili nchini Morocco. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, na watakieni siku njema na wapendeni sana. Bye.